Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Disemba 7, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea jioni ya leo kwa michezo miwili kukamilisha mzunguko wa kwanza. Saa 10 jioni Singida Big Stars watakuwa wenyeji wa Wagosi wa Kaya Coastal Union kutoka Tanga katika uwanja wa Liti mkoani Singida. Mchezo wa pili, mabingwa watetezi klabu ya Yanga watakuwa Ruangwa mkoani Lindi kuwakabili wauaji wa Kusini Namungo FC katika uwanja wa Majaliwa saa 1 usiku. Kuelekea mchezo huo, kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze amesema anaamini mchezo huo utakuwa mgumu wenye nafasi chache za kufunga, lakini watatumia vizuri nafasi hizo katika kupata ushindi. Huku Shiza Kichuya wa Namungo akisema hawatarudia makosa waliyofanya kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Kwenye mechi 6 za mwisho walizokutana, Yanga imeshinda mechi moja tu na zingine 5 zikimalizika kwa sare. Kwingineko, nyota wa Brazil na klabu ya Arsenal Gabriel Jesus amelazimika kufanyia upasuaji wa goti lake baada ya kupata maumivu katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ya kombe la dunia dhidi ya Cameroon. Japo hadi sasa haijawekwa wazi Jesus atarejea muda gani uwanjani, lakini inaweza kuchukua takriban miezi miwili kuwa sawa, kitu ambacho huenda ikawalazimu klabu ya Arsenal kuingia sokoni mwezi Januari kusajili mshambuliaji mbadala. Gabriel Jesus alifunga mabao 5 katika mechi zake 9 za kwanza msimu huu akiwa na Arsenal, japo amekuwa na ukame wa magoli tangu hapo, lakini amekuwa na mchango mkubwa sana katika kuwaweka The Gunners kileleni mwa ligi kuu ya England EPL. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza mji gani ulikuwa wa kwanza kuandaa michezo ya Olympic mara mbili? Na jibu ni mji wa Paris, Ufaransa ndio wa kwanza kuandaa michezo ya Olympic mara mbili. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Facebook ni pamoja na Hayes Luka na Neema Kimario. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza nchi gani ilishinda taji la kombe la dunia la kwanza kwa wanawake? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, wawakilishi pekee wa Afrika kwenye michuano ya kombe la dunia, taifa la Morocco, wamefuzu hatua ya robo fainali ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza, na pia Morocco imekuwa timu ya kwanza kutoka Afrika kupata ushindi katika hatua ya matuta kwenye michuano hiyo baada ya kuwachapa Hispania kwa penalti 3-0. Pia Morocco imekuwa ya kwanza kutoka Afrika kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la dunia tangu mwaka 2010. Sasa Morocco inakuwa timu ya 4 kutoka Afrika kufuzu robo fainali kwenye historia ya kombe la dunia, ikiungana na Cameroon mwaka 1990, Senegal mwaka 2002 na Ghana mwaka 2010. Morocco imeruhusu goli moja tu katika michezo minne ya kombe la dunia msimu huu, ikitoka sare na Croatia na kuwafunga Ubelgiji pamoja na Hispania. Na nyota wa Ureno Cristiano Ronaldo dos Santos kwa mara ya kwanza usiku wa jana alianzia bench kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ureno kwenye michuano mikubwa tangu mwaka 2008, mchezo ambao Ureno waliwachapa Switzerland magoli 6-1 na kufuzu hatua ya robo fainali. Kinda wa Ureno Goncalo Ramos amekuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye michuano ya kombe la dunia inayoendelea nchini Qatar. Pia Ramos amekuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick katika mchezo wake wa kwanza akiwa katika kikosi cha kwanza cha Ureno kwenye kombe la dunia tangu alipofanya hivyo Miroslav Klose wa Ujerumani mwaka 2002. Ureno sasa watakutana na Morocco katika mchezo wa robo fainali utakaopigwa Jumamosi hii Disemba 10. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo kuhusu records za taifa la Morocco katika michuano ya kombe la dunia.
Bana, timu ya taifa ya Morocco imetutoa kimasomaso sisi wa Afrika, na hii ni baada ya kuondosha Spain na kutinga hatua robo fainali ya michuano ya kombe la dunia kwa penalti 3-0. Morocco walipiga 4 wakashinda penalti 3, moja wakakosa, lakini Spain penalti zao tatu zote walikosa, ikiwemo Sergio Busquets mkongwe. Hivyo kocha wao Walid Regragui ameweka rekodi ya kuwa kocha wa kwanza mwenye asili ya Afrika kutinga robo fainali ya michuano hiyo na kuifanya Morocco kuwa timu ya 4 kutoka Afrika kuingia robo fainali ya michuano ya kombe la dunia. Cameroon mwaka 90 ikafuata Senegal 2002, Ghana 2010, 2022 ni zamu ya Morocco. Kwa hiyo Afrika tunajivunia Morocco. Sasa itacheza dhidi ya Ureno siku ya Jumamosi Disemba 10, 2022.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.